Bila shaka leo tunaendelea katika darsa yetu ya balagha, na leo tunakwenda kutazama alfasaha, maana yake ni nini? Wataalamu wa ilmu ya balagha wanasema alfasahatu tutlaqu fi lugha ala maanin kathiratin, ya kwamba fasaha ni neno ambalo linaachiliwa au linatumika katika lugha ya Kiarabu katika maana nyingi sana. Miongoni mwa hizo maana ambalo inayotumika neno ya alfasaha, minha albayanu wadhuhuru, maana yake ni kubainisha na kudhihirisha. Lakini katika istilahi ya watu wa maani, hii fasaha inakuwa ni nini? Wao wanasema hiyo ni ibara ambayo inayoelezea matamko yaliyobayana, yaliyodhahiri, almutabadirati ila alfahmi, ambayo yanayofahamika kwa haraka sana hayo matamko yenyewe, na matamko hayo yanazungumzwa sana katika matumizi ya lugha baina ya waandishi wa shuara na washairi, kutokana na sehemu ya uzuri wake hayo maneno katika mazingira kama haya. Wakati mwingi sana yanakuja ni sifa ya neno, wakati mwingine inaweza ikaja ikawa sio sifa ya neno moja, bali ni sifa ya maneno mengi, na inawezekana ikaja kuwa ni sifa ya mzungumzaji mwenyewe vile vile inawezekana. Kwa hiyo kuna umakini sana wa kuzisoma hizi fani katika mwangaza ulio fasaha, ili tuyasome haya kwa ufasaha wa hali ya juu na tujue kila neno linapokaa limekaa kwa dhahiri, kila neno linapokaa limekaa kwa bayani, kila neno linapokaa limekaa kwa maani. Kama ndiyo, tumepita kanuni gani ili tukapata fasiri tunayofasiri. Kitabu tunachosomesha ni hiki kinachoitwa Jawahirul Balagha cha Asayidu Ahmad Al-Hashimi. Kitafute kwenye PDF zako au nenda madukani utakipata kitabu hiki. Enyi ambao mlokuwa mbali, baka zamanu libudikum, muda umekuwa ukitoa machozi kwa ule umbali mlokuwa nao. Enyi ndugu zangu, fahal lana ba'da alghayabi liqaun, je, baada ya nyinyi kuwa mbali mnahisi ni lini tutakutana? Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni wakati mwingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa au fani ya balagha, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika darsa yetu ya balagha, na leo tunakwenda kutazama alfasaha. Fasaha maana yake ni nini? Wataalamu wa ilmu ya balagha wanasema alfasahatu tutlaqu fi lugha ala maanin kathiratin, ya kwamba fasaha ni jambo, ni neno ambalo tutlaqu fi lugha, linaachiliwa au linatumika katika lugha ya Kiarabu ala maanin kathiratin, katika maana nyingi sana. Neno fasaha katika lugha ya Kiarabu linatumika katika maana nyingi sana kwa mujibu wa watu wa fani ya balagha. Minha, miongoni mwa hizo maana ambalo inayotumika neno ya alfasaha, minha albayanu wadhuhuru. Miongoni mwake maana ya neno alfasaha, maana yake ni kubainisha na kudhihirisha. Haya ndiyo ambayo yameelezwa na wataalamu wa ilmu ya balagha. Wanasema fasaha maana yake miongoni mwa maani nyingi zilizoelezwa katika lugha fasaha ya Kiarabu, miongoni mwa maani zake ukisema alfasaha, maana yake ni albayanu wadhuhur, kwa maana kubainisha na kudhihirisha, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika kulibainisha hilo, wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan. Hapa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam alipotumwa na Allah kwenda kwa Firauni wakamfikishie ujumbe wamjue, amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie na ndugu yake Harun naye awe ni nabii kama alivyo yeye, na wote waende kwa Firauni. Ndiyo akasema maneno haya, wa akhi Harun, na ndugu yangu huyu Harun, huwa afsahu minni lisanan, yeye ni mfasaha zaidi kuliko mimi, hasa katika sala zima la lugha. Ametumia lisanan kwa sababu hapa hii ni lugha fasaha zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii afsah hii ni ismu tafdili ala wazni af'al, af'al. Saa katika hali ya namna hiyo ndio akasema wa akhi Harun, na ndugu yangu Harun huyu, huwa afsahu minni lisanan, yeye ni mtu ambaye fasaha zaidi kuliko mimi katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo tumeona anaposema afsahu minni lisana, maana yake ni nini? Ai abiyanu minni qaulan, yani mtu ambaye kauli yake imekuwa bayana zaidi kuliko mimi. Yani afsahu minni lisanan ai abyanu minni qaulan, ni mtu ambaye kauli yake imekuwa fasaha zaidi, iko wazi, iko bayana zaidi kuliko mimi. Ndio maana watu wa balagha wakasema alfasahatu miongoni mwa maani zake albayanu wadhuhur, ni kubainisha na kudhihirisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wayuqal, na huwa inasemekana Afsaha sabiyu fi nutqihi, amekuwa fasaha mtoto katika matamko yake. Haya maneno huwa yanasemwa wakati gani? Idha bana wa dhahara kalamuhu, pindi ambapo anapobainisha huyu mtoto na yakadhihirika maneno yake katika ufasaha. Hapo ndo tunasema afsaha sabiyu, kwa maana mtoto amekuwa anachoongea kinasikika, kinajulikana, kinaeleweka katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika suala hili. Kwa hiyo afsaha sabiyu, amekuwa fasaha mtoto fi nutqihi, katika matamko yake. Idha bana wa dhahara kalamuhu, pindi ambapo anapobainisha hayo maneno na yakadhihiri yale maneno, maana ikawa safi, maneno yakawa yanatoka vizuri, tunasema mtoto amekuwa fasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni taaluma ya watu wa balagha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini waqalat al-arab, na Waarabu wanasema hivi, afsaha subhu idha adaa, ya kwamba afsaha subhu, imechomoza asubuhi, idha adaa, pindi ambapo nuru inapoonekana katika mazingira kama haya. Ndio maana tunasema kwa mujibu wa watu wa balagha, ukisema alfasaha maana yake albayanu wadhuhur, ni kubainisha na kudhihirisha. Maana yake ni nini? Tunaposema asbaha subhu, imechomoza asubuhi, idha adaa, pindi asubuhi inapotoa nuru yake, kwa kuwa nuru itadhihirika na watu wataiona. Kwa hali ya namna hiyo tunasema fasaha ina maana ya kubainisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wafasuha aidan, na vile vile naweza kusema fasuha imekuwa fasaha, imekuwa wazi katika mazingira kama hayo. Wa afsaha al-ajamiyu, na amekuwa mfasaha Mwajemi asiyokuwa Mwarabu, lakini kajifunza Kiarabu akajua lugha ya Kiarabu kisha akawa fasaha, anaitwa afsaha al-ajamiyu, amekuwa fasaha Mwajemi. Idha abana, inapobainika baada lam yakun yufassih, baada ya muda ambapo wapo mwanzo hakuwa ni mtu mwenye fasaha, wayubayinu, na hakuwa ni mtu mwenye kubainisha majambo katika utaratibu wake. Baadaye akaja kujua ufasaha wa maneno na kubainisha yale maneno, ndio tunasema afsahal ajamiyu, amekuwa fasaha Mwajemi, yule ambaye si Mwarabu, sasa amejifunza, amejua, anaweza kuyaeleza yale mambo katika ufasaha, ndio tunasema afsahal ajamiyu kwa mujibu wa watu wa balagha. Lakini kadhalika tukisema wafasuha lahanu, amekuwa fasaha mtu anaitwa allahanu. Allahanu ni mtu ambaye anayezungumza lugha ya Kiarabu au anayesoma lugha ya Kiarabu, lakini bila ya kufatisha kawaidi lugha, bila ya kufatisha kanuni za lugha. Sehemu pa fatha yeye anaweka kasra, sehemu pa kasra yeye anaweka dhamma na mfano wa hayo. Huyu anaitwa allahan, ni mtu ambaye anaweza kuongea au anaweza kusoma, lakini kile anachokisoma au anachokizungumza kinatoka nje ya misingi ya kanuni za lugha. Huyo ndio lahan. Sasa akiwa anapatia tunasema fasuha lahanu, amekuwa fasaha mtu ambaye alikuwa akivuruga vuruga kanuni za lugha, sasa amejua na sasa amekuwa ni mtu ambaye anasema vizuri. Hayo idha abara amma fi nafsihi, pindi ambapo atakapotafsiri atapoweka wazi yale yaliokuwa katika nafsi yake, wadhaharahu ala wajhi sawab, na akayadhihirisha katika hali ya kupatia, duna alkhatai, bila ya kuwa na makosa ndani yake. Ndio tunasema afsaha au fasuha lahanu, amekuwa fasaha yule ambaye anayechanganya changanya kanuni za lugha, kajifunza, katulia darasani, sasa amekuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa fi istilahi ahli almaani, lakini katika istilahi ya watu wa maani, Hii fasaha inakuwa ni nini? Ibaratun anil alfadhi albayinati aldhahirati almutabadirati ila alfahmi walmanusati ila alistimali baina alkutabi washuarai limakani husniha. Lakini wamesema wataalamu wa balagha, fi istilahi ahli almaani, na katika istilaha ya watu wa maani, unaposema alfasaha ni nini, wao wanasema ibaratun anil alfadhi albayina, hiyo ni ibara ambayo inayoelezea matamko yaliyobayana, tena aldhahira, yaliyodhahiri, almutabadirati ila alfahmi, ambayo yanayofahamika kwa haraka sana hayo matamko yenyewe, walmanusati listimal, na matamko hayo yanazungumzwa sana katika matumizi ya lugha. Yani matamko hayo yanazungumzwa sana katika matumizi ya lugha, baina alkutabi, baina ya waandishi, wa shuara, na washairi, limakani husniha, kwa sababu ya uzuri wa sehemu yake hayo maneno. Ndo maana tunasema mara nyingi lazima mtu litazame neno hili limekaa hapa kwa malengo gani, au limekaa kwa taratibu za hali ya aina gani, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndo maana tukasema pale waliposema wana wa vioni, kwa mfano katika kitabu cha Maulidul Barzanji, hasa Maulid Sharafil Anam, pale ambapo paliposema assalamu alaika ya mahiya dhunub, lazima kwanza uwe na maarifa ya kujua husnul kalami. Katika fani za ushairi lazima ujue husnul kalami limakaniha, uzuri wa neno wapi likae kwa uzuri wake hilo neno katika mazingira kama haya. Inawezekana mwandishi au mshairi akawa hakusudii dhunubi, hiyo madhambi unayojua wewe, lakini kumbe neno limekaa pale lihusni, yani kutokana na uzuri wake namna lilivyo hilo neno, ndio mshairi akaliweka. Nyie tulisoma, mnakumbuka katika darsa tulosoma, tukaangalia miongoni mwa vitu ambavyo vinavyolindwa, kuna wakati kunakuwa na takdimi na taakhiri kwa ajili ya kulinda nini? Vina, ili viende sawasawa, mambo yaende katika hali iliyokuwa vizuri. Kwa hiyo anasema wataalamu katika ilmu hii ya balagha, fasaha katika maani ni sentesi ambazo zina maneno yaliyobaini tena yaliyobayana na yaliyodhihirika, yenye maana inayofahamika kwa haraka sana na yanayotumiwa sana maneno haya baina ya waandishi na washairi, limakani husniha, kutokana na sehemu ya uzuri wake hayo maneno katika mazingira kama haya. Kwa lazima uwe makini ujue neno gani limetumika mahala gani, lihusniha, kwa ajili ya uzuri wake. Panaweza pakatumiwa hilo neno laisa bimaqasidiha bal bihusniha, si kwa makusudio yake bali kwa uzuri wake tu katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa. Wa hiya taqau wasfan lilkalima, na maneno wakati mwingi sana yanakuja ni sifa ya neno, sawa. Lakini kadhalika walkalam, wakati mwingine inaweza ikaja ikawa sio sifa ya neno moja bali ni sifa ya maneno mengi. Lakini walmutakallimi, na inawezekana ikaja kuwa ni sifa ya mzungumzaji mwenyewe vile vile inawezekana. Tena hasbama yutabar, kwa kiasi ambayo hayo maneno yatabiru lkatibu, atakavyoyazingatia na kuyakusudia nani? Mwandishi, katika hali ya aina moja au nyingine. Tena mwandishi wenyewe allafdha wahdaha, akusudia neno lenyewe namna lilivyo, au masbuqata ma akhwatiha, au likatanguliwa pamoja na vipengele vyake. Mambo hayo yapo ndugu zanguni. Kwa hiyo kuna umakini sana wa kuzisoma hizi fani ala dhauin sahih, katika mwangaza ulio fasaha, ili tuyasome haya kwa ufasaha wa hali ya juu na tujue kila neno linapokaa limekaa kwa dhahiri, kila neno linapokaa limekaa kwa bayani, kila neno linapokaa limekaa kwa maani. Kama ndiyo, tumepita kanuni gani ili tukapata fasiri tunayofasiri, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Ndugu zangu, ni muhimu sana kuzisoma hizi fani Kwa sababu zitakuacha ukiwa katika mwangaza ulio sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunafahamu fasaha. Sasa katika kufahamu fasaha lazima tuziweke katika akili zetu ili tujue fasihu ni nani, balighu ni nani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa nikueleze tu kitabu tunachosomesha ni hiki kinachoitwa Jawahirul Balagha cha Asayidu Ahmad Al-Hashimi. Kitafute kwenye PDF zako au nenda madukani utakipata kitabu hiki. Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho niseme Mwenyezi Mungu arehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Rabbi, ikiwa hili tunalifanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Allah tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Enyi ambao mlokuwa mbali, baka zamanu libudikum, muda umekuwa ukitoa machozi kwa ule umbali mlokuwa nao. Enyi ndugu zangu, fahal lana ba'da alghayabi liqaun, je, baada ya nyinyi kuwa mbali mnahisi ni lini tutakutana? Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.